Kuhusiana na pambano langu, mimi nimejipanga vizuri. Nashukuru Mungu amenipa nguvu, afya na panchi ipo ya kutosha, mazoezi nimefanya ya kutosha chini ya uongozi wa kocha wangu man to man boxing, piga jitu uwa jitu. Kesho napenda kuwaahidi watazamaji, wapenzi watazamaji na mashabiki wangu mimi wa ngumi, wategemee kupata matokeo yaliyonona. Kama sio KO basi lazima ushindi nyumbani ubaki. Sina mengi ya kuzungumza. Zai mpinzani yuko mimi kwangu namuona wa kawaida kwa sababu ni mtu nayemfahamu, hanisumbui. Yaani mimi naona kama hanisumbui kwa sababu namfahamu. Kwa hiyo namuona wa kawaida na nimejipanga kukabiliana naye vyovyote atakavyokuja. Kazi kazi. Hapa tunafanya kazi, burudani mbele. Watu wafurahi, basi matokeo yabaki nyumbani. Kwa mashabiki wangu, kama nilivyotangulia kusema, nawaahidi ushindi, nawaahidi furaha. Lazima furaha niwarejeshe kwa sababu furaha yangu mimi ni kuwaona mashabiki wangu wakifurahi. Na nimewapotezea furaha hii kwa muda mrefu, nimepoteza pambano mbili mfululizo. Nahitaji kurudisha heshima nyumbani kwangu. Kwa hiyo nawaahidi mashabiki zangu wategemee yaliyo mazuri kwangu.
Na kwa ufupi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia Flora ni bondia mzuri, tunamheshimu, ila sisi tumejiandaa vizuri zaidi yake. Kwa hiyo ategemee kipigo kitamkuta kwa siku ya kesho. Yeah. Hii pambano litakuwa pambano zuri na la kuvutia kwa Flora na Bandola. Ukiangalia Bandola nilivyomwandaa, nimemwandaa kwa ajili ya kumuua mtu. Piga jitu, piga jitu, ua jitu. Yeah, ndivyo nilivyomwandaa Bandola. Piga jitu, ua jitu. Yes. Okay.
Naamini hatunaga kazi mbovu. Hapa ni piga jitu uwa jitu. Sisi ni team man to man. Yaani hapo Flora mwenyewe ajiandae tu. Hatunaga kazi mbovu. Yaani hapo piga jitu uwa jitu.
Na ndo kazi yetu. Huwa tunasisitiza kwa makini sana. Kama Flora hajui kupiga, sisi tunakuja kumjambisha. Huo ndo ukweli.
Alafu ajiandae amba kati moja tu chini.
Kwa jinsi Bandola alivyo sasa hivi ni tofauti na mfumo wa zamani aliozoea. Kwa hiyo akija kwa mfumo ule ule amechezea. Tena atachezea sana. Raundi ya tatu yeye mwenyewe atajisikilizia.
Akisimama nchale, akikaa nchale, akiinama nchale.
Kimsingi hatuna ngumi sisi, hatuna ngumi, hatuna ile ngumi, tuna ngumi mfyatuko sisi. Tuna ngumi mfyatuko, inafyatuka tu. Na ndio ukweli huo. Shukrani.